Kutazama jarida la Equator kutoka kaunti ya Laikipia, na mimi hapa naye naibu gavana wa kaunti ya Laikipia Bwana Reuben Kamuri. Karibu sana kwenye taarifa za NTV. Kwanza kabisa kuna mengi ambayo tungependa kufahamu tangu uchaguzi wa mwaka 2022 tarehe 9 mwezi Agosti kufikia sasa, kuna mambo mengi na ahadi ambazo mliweka kwa wananchi wa kaunti ya Laikipia. Hebu tutajie kwa haraka tu pengine mambo gani ambayo mmeapa kipaumbele kama serikali ya Laikipia?
Asante sana Bwana Nick. Pia nachukua hii nafasi kwa Laikipia kwa ile uongozi ambao wametupatia, ambayo tumeongozwa na Governor Joshua Irungu, na pia niseme asante sana kwa Mungu hapo hata hapo ametufikisha. Kwa Laikipia County sisi tuwajivunia kwa maneno mingi.
Naam.
Laikipia County ni pale utasema tuko na utalii. Ukienda kwa sites kama pale Thompson's Fall, ukienda Laikipia unakuta Big Five. Hawa nyama the Big Five ambao ina attract a lot of tourism.
Naam.
Laikipia ukikuja hapo unapata ile hata so many hotel facilities ambazo tunafanya conferencing hapa hivi.
Naam.
So Laikipia is a place ambayo tunasema sisi tuwajivunia. Pia the vast lands ambazo tuko nazo, shamba kubwa ambazo tunafanya hata motorsports tourism. Hiyo yote ambayo pia pia niguzie about diverse communities ambazo ziko hapa. Kuna Wamasai, kuna Wasamburu, kuna Turkana, Wakikuyu, kila is a home of everyone.
Naam.
Yeah.
Na bila shaka Bwana Kamuri, ni kwamba kuna mambo mengi ambayo kama nilivyotaja mlizungumza na wananchi wakati wa kampeni za uchaguzi mkuu mwaka jana, na mambo mengi mkazungumzia. Nimezunguka katika kaunti hii kuangalia masuala ya afya na tumeona taarifa ya Ibrahim Karanja ambayo ameifanya. Kwanza kuna specialized treatment ambayo mmefanya hapa katika kaunti ya Laikipia. Hebu tueleze kwa kina zaidi, je, hatua hizi ambazo mnapiga kwa mwananchi wa kawaida zina manufaa gani?
Hiyo ni swali mzuri sana Bwana Nick. Ile issue ambayo ilifanya sisi tuchaguliwe, kitu ya kwanza ilikuwa health agenda.
Naam.
Health agenda ambayo tulikuwa tumeambia watu wetu never again wataenda kwa kaunti ingine, sijui Isiolo, Nyandarua, kutafuta matibabu.
Naam.
Laikipia County ni pale sasa tumeamua Laikipians must get health service. And to prove that, His Excellency Governor Joshua Irungu has committed half of the budget, ile nitasema close to 3 billion, ku make sure watu wake wamepata matibabu. Kwa hiyo budget tume ensure ile nasema currently tuko na kama 92 facilities za health facilities across the county. We want His Excellency Governor each and every sub-location kukue na health facility. Ile naweza sema at least no Laikipian should go more than 4 kilometers kwa access healthcare. Pia on the same note tunasema we have a laboratory plan. Kitu ya kwanza ni motivation of the health workers.
Naam.
Wakati tuliingia kwa kazi, madaktari, the specialist doctors, most of them walikuwa wamefutwa kazi. Hii leo tuwasema asanti kwa Governor Joshua Irungu, madaktari wengi wamerudi kazi, the orthopedic, kuna wale tunasema gynecologists, dentists, wote wamerudi kazini, na pia tunasema even the other cadres bado kuna ile tunasema transition to permanent and pensionable.
Naam.
Kwa hiyo pia tunasema ile tunasema primary health care. Wakati tunasema primary health care ni uko mashinani, kama juzi tulikuwa pahali inaitwa Goshushu, uko mashinani ambapo hakuna health facility kidogo.
Naam.
Sisi with the mobile clinics ambazo ziko, tunaenda tunapeleka huko dawa, huko tunaenda tunafanya ile matibabu nitasema kama cancer screening, ile tu na non-communicable diseases kama diabetes, hizo hypertension, na pia kwa the level 5 hospital ambazo tuko nazo na Nyahururu, Nanyuki, Rumuruti, pia tunataka a situation whereby is a center of excellence kwa hizo hospitali.
Naam. Bila shaka.
Yeah.
Na Bwana Kamuri, unajua kwamba kaunti ya Laikipia ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika zaidi na swala la ukame ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu sana. Je, pengine nyie kama serikali ya kaunti mna mipango gani kwa mwananchi wa kawaida kuhakikisha kwamba hataabiki na swala la maji?
Hiyo ni swali mzuri. One of the agenda ambayo His Excellency Governor ndio aweze kupata kazi, kuchaguliwa, is accessibility and of drinking water, clean drinking water kwa kila mji.
Naam. Naam.
To an extent, no Laikipian should go more than 2 kilometers. Na kuna mikakati mingi ambayo tumeweka.
Naam.
One of the agenda ambayo tumesema ni kama ile kitu naweza sema water storage tanks. Ile ni ile tunasema water harvesting.
Naam.
And we promise Laikipians tutawapea tanks, 50,000 tanks, ile capacity ya 3, hiyo bado ahadi iko. Pia on the same kuna ile tunasema vizima ama boreholes ukitaka, na pia dams to an extent whereby we have done hydrological survey kila pahali kwa Laikipia County, watu waweze ku access maji.
Naam. Naam.
Pia on the same kuna zile dams, the mega dams, kuna hii inaitwa Kahurura, Nairobi, Nanyuki Bulk Water Dam, which to like 2 million cubic capacity, 20,000 homes ambazo tutaweza kufeed.
Naam. Naam.
Kuna ile Rumuruti Dam, kuna Pesi Dam, hiyo yote ni ile mpangilio ambayo iko katika maji. Juzi tu kumekuwa na maneno ya ukame sana.
Naam.
Kwa hiyo ukame, sisi ile kitu kwa serikali ya Joshua Irungu, kuna ile kitu tumefanya water tracking to a tune of 3 million liters of water ambazo tumeweza kudistribute kwa mashule, kwa hospitali, kwa even the community level.
Naam. Bila shaka naibu gavana, niruhusu nikukatizie hapo kwa sababu ya muda. Naarifa kwamba muda wetu kidogo unatupa kisogo, tukamilishie hapo. Kuna mengi bila shaka kuhusiana na kaunti hii ambayo mwendo wa saa 3 hivi gavana Joshua Irungu atakuwa uwanjani na mwenzangu Dan Mwangi kuyazungumzia kwa kina zaidi na kuelezea mwananchi wa kaunti hii mipango ambayo umeweka kwa miaka 5 ambayo inakuja katika uongozi wenu. Kwa hivyo niruhusu tukamilishie hapo kwa sasa.
Asante sana. Na pia niseme sisi kwa uongozi wa Governor Joshua Irungu, si tuwafurahia.
Asante. Ehe. Naam. Naam.
Tuwafurahia because ame create ile goodwill.
Naam.
Goodwill ambayo kila investor, kila mtu yote ambaye anataka kufanya hapa kazi Laikipia, tuwasema shukran, na sisi pia tuwapenda, na wana Laikipia tuwasema asanti kwa ile pia kuendelea kutuombea ndio weze tuongoza Laikipia vizuri.
Asante. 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 Asante sana mtazamaji. Basi huyo hapo ni Reuben Kamuri ambaye naibu gavana wa kaunti ya Laikipia. Bila shaka tukizungumza naye kwa kina zaidi mwendo wa saa 3, Dan Mwangi atakuwa naye Joshua Irungu ambaye ni gavana wa kaunti hii ya Laikipia. Nasema kwamba huo ndio mwisho wa NTV jarida la Ikweta kwa lugha ya Kiswahili. Mwendo wa saa 3 Dan Mwangi atakuwa hapa uwanjani kwa sasa na kuaga Joshua Makori muda si mrefu atakuwa anarejea na taarifa za sport. Usiondoke.